Hivi siku za karibuni kulikuwa na maonyesho ya wabunifu yalikuwa yanasimamiwa na Wizara ya Elimu kwa vyuo vikuu. Kila mmoja amebuni jambo anataka kulieleza kwa public, na wizara imeandaa siku moja ya maonyesho, na mimi niliwahi kualikwa kuwa mgeni rasmi, lakini nilituma mwakilishi wangu aniwakilishe. Lakini najua kuna hiyo forum ya baadhi ya wasomi kuwa na fursa ya kubuni jambo na kwenda kulionyesha, kufanya utafiti wa kitu na kuifikisha kwa umma, lakini wizara bado haiwatambui wale na kuchukua kazi hiyo na kuifanyia kazi na kuiboresha. Wanakwenda tu kuonyesha, wakishapigiwa makofi inakuwa basi. Sasa hili ni agizo ya Wizara ya Elimu kusimamia ubunifu huu na utambuzi wa masuala mbalimbali ya kitaaluma, iwe ni kwenye teknolojia, lakini pia kwenye afya na maeneo mengine yote. Na hawa wabunifu watambuliwe, si tu kuishia siku ile ile, lakini wawe endelevu. Hata wanapomaliza vyuo tujue, tuwe na benki ya wabunifu waliobuni kazi fulani ambayo inaweza kusaidia jamii. Jana nikiwa Simiyu nimemkuta mwananchi mmoja wa kawaida kutoka Kishapu ametengeneza mitambo mitatu. Mmoja ni wa kuingiza katani iliyokatwa shambani alafu ikanyonyoa ikatenganisha nyuzi na uchafu mwingine, na anafanya kazi vizuri. Ameiunda yeye, anasema mimi nimezaliwa kwa familia ya waunzi, hili jambo nilikaa nikafikiria namna ya kurahisisha na inakwenda vizuri. Lakini mtambo wa pili autengeneza mkubwa ambao nilidhani umeagizwa kutoka nje, kumbe umetoka Kishapu. Baada ya mkonge kuchakatwa huku kuondolewa maganda, unakwenda kusafishwa, afu nabaki nyeupe, nyuzi zinakuwa nyeupe. Yeye ndio katengeneza mtambo huo na unafanya kazi. Mtambo wa tatu ni ule wa kulitengeneza robota lenyewe, kulishindilia, kulikandamiza likapata uzito wa kilo 100. Na tulipoweka la kwanza na la pili zote zikatoka kilo 100 100. Limebuniwa na mwananchi wa kawaida kule Kishapu. Sasa mara kadhaa wizara husika zina tabia watu kama hao wanawaacha tu, analeta kwenye maonyesho, wakishamaliza kila mmoja anaenda kivyake. Nimeagiza kuanzia ile jana, yule mtu SIDO chini ya Wizara ya Viwanda na Biashara waende Kishapu wakaone na mitambo mingine, wamsajili, wampe barcode yake, na ile mitambo lazima itambuliwe kwa jina lake.